Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Hapa ni katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko jijini Dodoma, na leo mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii Dr. Alphonse Chandika amezungumza mbele ya waandishi wa habari wakati akizungumzia mafanikio ya miaka 5 ya kupandikiza figo katika hospitali hii. Amesema kumekuwa na simu nyingi sana ambazo zinapigwa na vijana mbalimbali hapa nchini wakiomba utaratibu wa kuuza figo katika hospitali hii. Na yeye amekiri katika simu hizo, yeye amepokea takriban simu 4 za vijana ambao wanaomba kuja kupata utaratibu wa kuuza figo zao. Na kwa utaratibu wa nchi yetu ni kwamba hakuna sheria ambayo inaruhusu viungo vya binadamu kuuzwa. Na hilo amelizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 5 ya mafanikio kati ya Chuo Kikuu cha Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na Tokushukai Medical Group ya nchini Japani ambao wameshirikiana katika kufanikisha upandikizaji wa figo kwa Watanzania 33 ikiwemo 22 ambao wamepandikizwa na madaktari kutoka hapa nchini.
Tumekuwa tukipata changamoto hususan kwa jamii bado haielimika vizuri. Mgonjwa mwingine anaweza akapata mtu wa kumtolea figo, lakini yule mtu akawa na wasiwasi, haamini kwamba nikitolewa figo yangu moja nitaweza kuishi. Niombe sana waandishi wa habari mkaelimishe jamii kwamba ndio utaalamu wenyewe huo, kwa sababu hautatolewa tu figo bila kufanyiwa vipimo. Kwa hiyo hata unaenda kutolewa figo kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako kwa upendo, lazima wataalamu watakuchunguza na kujiridhisha kwamba figo moja unayebakia nayo itakuwezesha kuishi hata miaka 100. Kwa hiyo hauji tu hapa na kuchukuliwa figo na kupandikizwa mwingine. Na sisi hapa tuna utaratibu kwamba ni lazima uchunguzwe, lakini pia kuna kamati maalum ambayo lazima ipitie nyaraka mbalimbali na kujiridhisha, kwa sababu pamoja na kuwa kuna kusita kwa watu kujitolea kutolea figo ndugu zao, lakini pia kumekuwa na wimbi jingine ambalo sio zuri, baadhi ya vijana kupiga simu na kuulizia kama anaweza akauza kiungo chake, kwa maana ya kuuza figo. Hiyo lipo. Unakuta mtu maisha kule kidogo amekuwa na changamoto, anajua Benjamin Mkapa wanafanya upandikizaji wa figo, wamepiga simu wengi. Takriban mimi binafsi nimepigiwa na vijana si chini ya wanne baada ya kupata namba yangu, kwa sababu namba yangu iko everywhere. Wengine wanaipata namba na wanakupigia, unajua labda anataka kuulizia huduma za hapa ndani, lakini anauliza swala la yeye ana figo anataka auze. Sasa ndio maana tukasema ni vyema tukatumia wasaa huu kuelimisha jamii kwamba sheria za nchi haziruhusu biashara ya viungo, ila una ndugu yako ana changamoto hiyo, ndio utafika hapa na ndugu yako huyo mtapimwa, kwa sababu pia kuna vipimo vya kufanya. Lakini kama nilivyoeleza, kuna kamati maalum ambayo inahusisha wataalamu wa ndani, lakini viongozi wa nje wakiwemo viongozi wa dini na wa kimila na kadhalika, ambao wako ndani ya ile kamati. Huwa inakaa kupitia haya majina na kujiridhisha kwamba hamna biashara ambayo imefanyika hapa. Kwa hiyo kabla mtu hajapandikizwa, kuna hiyo kamati ambayo huwa inapitia zile nyaraka zote na kuwahoji wale wahusika, anayepandikizwa na anayetoa figo, kujiridhisha hamna biashara ambayo imefanyika. Kwa hiyo biashara ya viungo ni haramu hapa nchini, hairuhusiwi. Kwa hiyo hao vijana wapo. Wapo huwa wanapiga simu, lakini takwimu halisi sina nazo. Lakini mimi binafsi si chini ya wanne ambao wamewahi kunipigia. Sisi tunaendelea kufata sheria za nchi. Sheria za nchi haziruhusu kufanya biashara ya viungo, na ndio maana ile kamati iliyosema huwa ipo kuscrutinize kuhakikisha kwamba hamna biashara ambayo imefanyika pale baina ya anayepewa figo na anayetoa figo. Tukibaini kwamba kuna biashara imefanyika, mara moja tunasitisha. Sheria haziruhusu kufanya biashara ya viungo, lakini ni waasi wale wenye ndugu zao watakayefikiwa na ndugu zao wakaombwa kuwasaidia kuwapatia figo, wajue kabisa kwamba wakishatoa figo bado utakuwa imara, utaendelea na maisha yako kama kawaida na pasipo shaka yoyote, kwa sababu ushahidi upo. Kwa mfano hawa ambao waliwatolea hawa wagonjwa 32 wote wako imara, wanaendelea na shughuli zao, hawana changamoto yoyote. Kwa hiyo tuendelea kuwafuatilia na wote wako imara. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi, endapo ndugu yako atahitaji kwamba umsaidie, umchangie figo, usisite. Na endapo utakuwa na maswali, basi fika hapa kwetu, utaonana na wataalamu, uuliza maswali yako yote uweze kufafanuliwa.
na mwisho wa siku uweze kumsaidia ndugu yako, kwa sababu tumeona faida za kufanya upandikizaji wa figo kwa taifa, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja.
Japan na Tanzania zilianzisha uhusiano ya kidiplomasia mara baada ya uhuru wa Tanzania, na tumeendeleza ushirikiano wa kirafiki sana. Tumeshirikiana na Tanzania katika ujenzi wa taifa, mpito wa kisiasa na kiuchumi na maendeleo ya kiuchumi kwa zaidi ya miaka 60 kupitia ODA. Ni muhimu sana kuunda vituo vya hospitali vinavyotegemewa kukuza rasilimali watu na kuanzisha mfumo unaofaa wa bima ya afya. Dodoma, jiji la kitovu cha siasa nchini Tanzania, linapaswa kuwa kitovu cha huduma za afya. Niamini kuwa hospitali ya Benjamin Mkapa na UDOM zinapaswa kuchukua jukumu muhimu katika kuimarisha kiwango cha afya Dodoma na Tanzania.